Nĩ ciana cia Mũgĩkũyũ mendane ta gĩkwa na mũkũngũgũ na matikanarũe na maikarage me kĩndũ kĩmwe. Na ndio unaona tangu, ngoja kidogo, tangu nikutane na ndugu yangu mkubwa Rais Uhuru Kenyatta, Kasongo na watu yake wanalia kama panya, kwa sababu wanajua Riggy G wakishikana na Uhuru Muigai Kenyatta, mulima imeshikana kama simiti na hatuwezi wachana, si ndio? Si ndio? Sasa huyu William Ruto anatuma watoto wadogo kumtukana Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, na nimeambia watu yangu wakina Karongo na akina Medho na Itungati, hao vijana wanatumwa na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Wakitukana Uhuru Kenyatta, na nyinyi mpambane na hao kisiasa. Na nikwambia William Ruto, wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni rais wetu wa nne, amestaafu, ameenda kupumzika na watoto wake na wajukuu. Uhuru Kenyatta hapana yuko kwa kinyang'anyiro. Mimi Riggy G ndio ninapambana na wewe kwa debe, si ndio? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, hapana ng'ang'ana na Uhuru Kenyatta, rais wetu mstaafu. Kama wewe uko na nguvu, unajisikia ni mwanaume, kuja pambana na Riggy G, mtoto wa Mau Mau. Neguo, neguo, ithe ti oka ndĩmũrĩkĩrie, oka ndĩmũrĩkĩrie, si ndio? Si huyu Ruto nilimsaidia? Sisi Ruto tunajua kujenga, lakini tunajua kubomoa. Sisi watu ya mlima ndio tulikufanya rais. Si watu ya mlima na Riggy G mkubwa wao ndio tutakupeleka nyumbani. Sisi tulijenga na tutabomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Nimeona akisema, hebu nipatie hiyo simu iko hapo. Nimeona akisema, nimeona Kasongo akilia ati yeye alichaguliwa na Mungu na ati ya kwamba ati Uhuru Kenyatta hawezi mwambia kitu chochote, ati alichaguliwa ni Mungu. Wewe Kasongo ulikuwa unajifanya ni mtu ya Biblia. Ulikuwa unakuja hapa mlimani unaenda kanisa ile siku moja ukiwa na milioni 2, ukatudanganya tukiwa tumefunga macho, tukifungua ukakuwa umetugonga kura zetu. Let me answer William Ruto. You have said that you are God chosen and Uhuru Kenyatta cannot do anything about it. Let me refer you to the story of King Saul. 1 Samuel verses 8. The people of Israel demanded a king so that they could be like other nations. God, through Samuel, warned them that a king would take their sons to war. He warned them that he would take their daughters for service. He warned them that he would tax and take their land. But they insisted, despite the warning. The people refused to listen and still wanted a king. God allowed Saul to rule as a less. God allowed it. God told Samuel to give them what they wanted. And Saul was chosen as the first king. The lesson: God allowed Saul to rule as a lesson about consequences. Sometimes God permits what people insist on, even if it's not his perfect will. It showed Israel the cost of rejecting God and their direct king. And I want to tell you, Kasongo, after King Saul, na wewe ndio King Saul, we shall have David. Wewe Kasongo ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel. Akatumwa na Mungu atuambie sisi watu ya mlima ya kwamba ukiwa rais utatutatiza.
Utahangaisha Kenya, utaua watoto, utapiga wengine risasi kwa mguu, utaiba mali yote ya Kenya, utauza kila kitu. Na umeuza Safaricom, umeuza pipeline, umeuza mali yote ya Kenya. Lakini Mungu alikuwa ametuma Uhuru Kenyatta akiwa Samuel atuhatarishe watu yake tusikufanye mfalme. Sisi tukakataa kusikiza Samuel. Mungu akamwambia Uhuru Kenyatta, Samuel, wacha waumie, let us give that bad king they want. Akatupatia Saul. Wewe umekuwa Saul, umetuhangaisha, umepeleka watoto wetu Russia kwa vita, umepeleka watoto wetu Middle East wamehangaika, umeua watoto wa Gen Z, umepora nchi, umeharibu masomo, umeharibu matibabu, umeharibu kahawa, umeharibu kila kitu. Wewe you are King Saul. Na Samuel anatuambia musirudie makosa. Mungu alikuwa amenituma Uhuru Kenyatta nimwambie watu ya mlima, huyu Ruto ataumiza nyinyi, atamuhangaisha. Uhuru Kenyatta anasema watu wangu, musirudie makosa mulifanya, musithubutu kupigia kura William Ruto kwa sababu mtahangaika. Harambee! Harambee! Tumeumia hatujaumia? Andũ aitũ nĩ tũgacokia kara harĩa karũmĩirwo, nĩ tũgacokia kara harĩa karũmĩirwo. Na ningĩ ngwĩra Ruto, wĩre Kũrũria gũtaũrĩre ũguo nĩ kuga atĩa. Kunda ngũtũme yaku, wĩte Kũrũria ũmwĩre ũka haha we kunda ngũtũme. Nĩkĩ Gachagua kugaga? Kũrũria era Ruto ndamwĩra atĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ angĩtahĩka rĩ ndarĩ etĩkĩra kũrĩa matahĩko. Nĩguo nĩ mũtahĩkĩte Ruto, nĩ mũtahĩkĩte Ruto, nĩ mũkũrĩa matahĩko. Ĩ Kũrũria ngĩmwĩra mũrĩe matahĩko. We Kũrũria nĩ tũtahĩkĩte, okorwo nĩ ũkwenda tũrĩe matahĩko, ũcarie ngui yaku ĩrĩe matahĩko, ũtigane na Mũgĩkũyũ. Nĩguo tũrenda gũthondeka operation ĩretwo Fagia. Operation Fagia ni ya kufagia takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Kororia, Wamuratha, Kimani Ichung'wa, Tokonia, Gati, Kudagotome, Jonadara, waende wasiende? Harambee! Na Soprano fagia, tufagia Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu ya Kamwangi, nikimaliza mimi, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, iko mambo sita nitaweka mbele. Jambo la kwanza, nikiapishwa, masomo bila malipo tulipatiwa na Rais Mwai Kibaki, nitalegesha watoto wetu wote wasome. Jambo la pili, masomo ya shule ya upili ya day tulipatiwa na Rais Uhuru Kenyatta, tutarudisha masomo ya day secondary school bila malipo. Jambo la tatu, mambo ya Linda Mama, mambo ya Linda Mama ya wamama wetu, tutarudisha mambo ya Linda Mama, watu mama wetu wapate kusaidiwa na heshima bila malipo. Jambo la nne, wakulima wa kahawa na majani chai na maziwa, nitaweka kitu inaitwa guaranteed minimum return, ijulikane bei ya kahawa ni pesa ngapi, bei ya majani ni pesa ngapi, bei ya maziwa ni pesa ngapi. Kabla hujapeleka kahawa yako kwa factory, ujue bei yako itakuwa ni pesa ngapi. Jambo la tano, mambo ya payslip, wale wafanyikazi wote wa serikali na wale wa kibinafsi. Huyu William Ruto ameingilia payslip, ameweka makodi haieleweki ya kwamba mfanyikazi hana chochote anapeleka nyumbani. Jambo la kwanza nikiingia, hii housing levy ina Tolewa watu pesa kujenga manyumba ambayo wahitaji, nitapiga marufuku na hiyo pesa nilegeshe kwa wafanyikazi. Jambo la mwisho, mambo ya mauaji. Wale askari wote waliua Gen Z, wale askari wote waliwateka nyara, wote watakamatwa na kupelekwa kotini wajibu mashtaka ya vifo. Harambee! Harambee! Mambo ya barabara, nimekujia hii barabara imekwisha. Huyu Kororia anasema twe thirikari-inĩ tukamageria njoku kayura kamadegwa kayara kamadegwa. Iko maendeleo hapa? Hii mabarabara yote tutajenga, stima tutaunganisha na tutatafutia watu wetu heshima. Mimi nikiwa naibu wa rais nilikuwa nimemaliza ile pombe haramu inaua watu. Kweli ama uongo? Waliponifukuza pombe imerudi, haijarudi. Hii pombe William Ruto anataka iue wa Kikuyu. Na ndio hii mtu naitwa Kindiki Soprano. Mimi sioni yeye ni mtu, ni mtu bure. Aliambiwa na William Ruto akuje arudishe hiyo pombe ndio Wakikuyu wamalizike. Ati sasa ametumwa ati akuje kuongea na watu ya mlima, ati muunge Ruto mkono, ati agawanye mlima Mount Kenya East and West. Wacha nikuambie Soprano, kama una habari, kugawanya mlima ni kazi ngumu, ni kama kukata mti ya mgumo ukitumia wembe, si ndio? I want to tell you, Soprano, dividing the mountain is like cutting the mugumo tree with a lazy blade. It is not possible. Na pia huyu Soprano, hakuna mtu unaweza ongelesha asikie. Ni mtu bonoko, ni bonoko si bonoko. He is a fake deputy president. Mfanyikazi wa Ruto, mtu ya yesa. Akiambiwa kila kitu na Ruto anasema, wewe Soprano, enda pale Kamwangi, nasikia hii pombe Riggy G alikuwa amemaliza, fanya mpango hii pombe irudi, iue hii wa Kikuyu. Ni bure si bure? Ati anakuja kuongelesha sisi. Ameenda hebu jana juzi watu wamecheka. Ati anaongea kuongea na Waembu. Ni fire si fire. Eh? Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Ni bure si bure? Hiyo mtu anaweza gawanya mlima? Mtu ya Soprano. Sasa wewe Kasongo, kwani unadharau sisi namna gani? Ati unatuma Soprano agawanye mlima? Mtu ya ni fire si fire. Hiyo ni mtu anaweza gawanya mlima? Hii mlima ni ngumu. Hii mlima ni chuma. Hii mlima imeshikana kama simiti. Na hakuna kitu utafanya utenganishe Wakikuyu na Waembu na Wameru. Sisi ni kitu kimoja. Kwa sababu unataka utugawanye vile Moi alitugawa wakati ya Matiba na Kibaki akatukalia. Kura ya Mlima Kenya yote, nimesikizana na Uhuru Kenyatta, yote itawekwa kikapu moja, tutapiga kura imeshikana kama ya Mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩguo nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio, nĩmũgwĩtĩkĩra matũngĩgayanio nĩ mũndũ ũyũ nĩ twathira. Nĩguo niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, mwoithie kura na aciari nĩ ndĩramũtũma, ndamũthaitha ma ndĩ mũtongoria wanyu. Mũndũ ũyũ ndatũbangĩire maũndũ mega, maũndũ marĩa atũbangĩire ma Ngai angĩcoka woi woi nyũmba itũ, nyũmba itũ mũngĩrehe itherũ ma mwage kuoya kura ma mũndũ ũyũ acoke maũndũ marĩa abangĩire Mũgĩkũyũ na Mũmembu na Mũmĩrũ, tũngĩthiaga gũkũ na inyatha. Niĩ ndamũtũma wĩra aciari, nyũmba yaku yothe ũhakikice gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kura. Ciana citũ cia Gen Z, ndamũthaitha ciana ciakwa, honokiai rũrĩrĩ rũrũ. Gen Z twĩ moko-inĩ manyu.
Nĩ ndamũthaitha Gen Z, nĩ ndamũthaitha inyuĩ, mũndũ ũcio nĩ inyuĩ etigĩrĩte. Dawa ya Kasongo ni hawa Gen Z. Kama kuna watu Kasongo anaogopa ni Gen Z. Gen Z mpo? Mko kadi? Riggy G ako kadi. Je, nyinyi? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z? Gen Z? Watoto wangu wa Gen Z, naomba nyinyi kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mtuokoe kama jamii. Huyu jamaa ameamua kutumaliza, amefukuza watu wetu Nairobi, anasema turudi Gĩcagi. Amebomoa manyumba ya Wakikuyu yote Nairobi, anapanga kubomoa kila kitu. Asipoenda mwaka ujao, Mkikuyu atatoka Nairobi arudi Gĩcagi. Ametupangia biashara zote zetu kumaliza. Watoto wa Gen Z, tafadhali, Mungu amepatia nyinyi nafasi muokoe jamii yetu. Inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai orotete mũhonokie nyũmba itũ ndĩkaninwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩ mũgũtũteithia Gen Z, nĩ mũgũtũteithia watoto ya Gen Z, namuomba, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, ciana citũ cia Gen Z, mũtikaringie ũhoro itherũ, tondũ inyuĩ mũtingĩgũrwo na mũtingĩgũrĩka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũteithia rũrĩrĩ tũrũhonokie rũtikaninwo nĩ mũimwo nĩ irio ũcio. Nĩguo harambee. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ mũtongoria ũmwe wa Kiambu. Atongoria a Kiambu othe nĩ magũrirwo, mambĩrĩirio nĩ Kĩmani wa Ichung'wa, no ũcio nĩwe thũ ĩrĩa nene mũno ya Mũgĩkũyũ. Nĩwe mararaga makĩbanga na Ruto ũrĩa kũnina nyũmba itũ. Nĩwe ũrũithagia Gĩkũyũ na Gĩkũyũ, nĩwe ũbangaga mĩkora Gĩkũyũ kĩhũre Gĩkũyũ nĩgetha Ruto atũthekerere. Ta rĩu tũrathiĩ kũrĩa Gĩkũyũ, arabanga mĩkora atĩ ĩgatũhũra, ahetwo mbeca nĩ Ruto nĩgetha Gĩkũyũ gĩkĩrũa na Gĩkũyũ tũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ajumbe acio othe 12 nĩ matũgarũrũkire makĩendia rũrĩrĩ, na Wamũratha nĩ endirie rũrĩrĩ. Gwatigirwo mwanake ũmwe tu, na nĩ mwanake mũnini, aheirwo milioni 30 nĩ William Ruto endie rũrĩrĩ, akĩmwĩra ndakwenda. Niĩ nĩ njokagia ngatho andũ a Kiambu nĩ kura mwaikirie ya Seneta Karũngo wa Thang'wa, gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ.
Hey, hey. Kamwangi hoye! Kamwangi hoye! Gĩtungati okire gwitũ Kamwangi. Riggy G ako area, yuko area? Si ako area? Na ũmũthĩ akinyĩte gũkũ gwitũ rĩ nĩ rita rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana. Sisi tunasema vile tunakuwa tukisema, si ndio? Na tunasema nini? Tunasema nini? Unajua huyo Kasongo nasikia ame.